Nataka kuwapatia mumea mzuri sana ya prostate cancer. Nitawapatia mimea aina tatu. Kama hauna, alhamdulillah, anza kujikinga kwa sababu huu ni ugonjwa, kesi yake iko juu sana. Kama uko hapo wewe ni mwanaume, kijana, kaa ukijua hii iko juu sana saa hii, iko juu kabisa. Na niliwaambia magonjwa yanaletwe na chakula. Sawa? Magonjwa yanatoka kwa tumbo. Na tukiangalia tumbo, tukiangalia tumbo, tutapona. Nataka nikupatie aina tatu za kisuna na utastuka sana. Niliwaambia kuna rafiki yangu alichangiwa milioni 7 aende hospitali India. Kuenda alikuwa na ugonjwa mkubwa sana, lakini kuenda akawekwa kwa diet, akaanza kupikiwa tuchai, tunini, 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 tu herbs. Within wiki 3 mtu akaanza kubadilika, akaanza kutembea, akashindwa, kwani ni miujiza. Akaambiwa kitu yenye unahitaji ni kukula. Kwa hivyo mashida nyingi tuko nazo zinatokana kwa tumbo. Na mimi niko hapa juu ya kukukumbusha madawa ya kisuna. Alafu Wakristo, hizi vitu zote mpaka kwa Biblia zimeandikwa. Hizi vitu zote zimeandikwa kwa Biblia. Sisi Waislamu, Suratul Bakara imetajwa madawa, imetajwa miti, imetajwa mimea. He? Alafu uko hapa unaumia kwa nini? Make sure, na kama uko kwa TikTok, mkae mkijua full video itakuwa YouTube. Ukitaka kuenda kuona juu pia muendange, ndio muende kwa YouTube pia channel, sawa? Nataka nikupatie aina tatu za dawa ambayo, na nitakuongezea hata bonus ingine ya mimea ambayo ukianza kukunywa saa hii, kijana, wazazi, tukianza kupatia ama kukumbusha watoto wetu wenye wa kuanzia miaka 10, kuna zenye nitakwambia uwapatie juu mimea pia inaenda na age. Tutoto twa miaka 10 nitakwambia anza kutupatia hii mama. Mtoto wa miaka 20 mama, huyo bado ni mtoto. Hata kama ako 50 ni mtoto. Ni mtoto. Anza kumtengenezea hii, anza kumkumbusha, wakumbushe. Sawa? Wakikumbushwa watakumbuka. Mnajua sisi wanawake ndio tunakumbushanga wanaume. Wanaume wakati mwingine watasahau. Kama uko na ndugu yako, uko na kakatoto kako ka kijana, uko na baba yako pale, nenda umtengenezee hizi mimea nataka kukuambia. Hata watu wa Bani Israeli, Mungu aliambia wanaume wa Bani Israeli, mkulange hizi kwa sababu ya kulete nguvu za kiume na pia kuwazuia na magonjwa hiyo ya tenzi ndume ambayo huu ugonjwa umeenea sana. Na we rafiki yangu uko hapo, tukule tujikinge, tusingoje. Mimi napenda ule mtu mwenye hajagonjeka ndio ajikinge, na ndio mimi nakuanga hapa nikuambie. Nenda kwa YouTube channel yangu inaitwa Zamzam Rehema, sawa? Usubscribe na uende unitegee kule. Niliwaambia mimi video nikitoa hapa TikTok zinazimwa. Tutafanya nini? Tukiwaonyesha mimea wanazima. Wanazima kabisa, hata video iendi. So inabidi muende muwatch full video kwa YouTube channel. Naitwa Zamzam Rehema. Nataka nikupatie aina ngapi? Tatu. Na nitakuongeza moja bonus. Zikuje nne. Na uende uanzie saa hizi, wewe mwenye sio mgonjwa na wewe tayari mwenye umegonjeka. Anza kukunywa hii. Na mkumbuke kale kadawa niliwaambia. Yeah? Khadri yenye niliwaambia jana. Mtu yoyote mwenye ako na kansa, mtu yoyote ako na kansa, iwe ni ya wapi ama wapi, aiweke ile kwa diet yake. Wenye mlienda YouTube mkawatch full video, mliona na macho yenyu, mimi siongeangi vitu za matohoho, mliona nikawatengenezea.
Sawa, lakini hii niko juu huku natolea video kwa room. Kwa hivyo hiyo yenye nataka niwaambie, mnaonanga nikikunywa na nyinyi na iko chini, si kuibeba huku juu, iko chini. Ama iko hapa kwa mfuko, hebu tuangalie. Iko chini, iko chini. Mnaonanga kila siku na nikiitaja, kama umekuwa ukinifollow, tunakunywanga kila siku na wewe. Ni kitu yenye wewe unajua, ni vitu zenye tunakulanga, lakini haujai kujua namna ya kutumia kujikinga magonjwa ya tenzi dume, na pia ndugu zetu wenye nguvu zenyu ziko chini. Na kuambia Mwenyezi Mungu alipatia watu wa Israel, Bani Israel, wakapatiwa wakule, wakapatiwa wanaume ndio waendelee na Injili. Halafu uko hapo unataabika na madawa mpaka iko kwa Biblia, iko kwa Koran, zote zimetajwa. Saa hii ni watu tu wanafanya uchunguzi, wanaenda kwa Biblia, wanaona ndio hii mimea ilitajwa na mitume, wanaenda wanaifanyia kazi na ilitajwa. Wanakuja wanatuambia ati hii ni ilitajwa. Mbona nyanyangu mimi alikuwa anasoma Old Testament na anatusomea na anatukalisha chini na anatufunza. Mbona kwa Korani madawa zote ziko kwa Suratul Bakara zote zimetajwa. Ha? Haya, twendeni haraka haraka. Kuna mmea unaitwa ashwagandha. Ashwagandha. Ashwagandha na Kikuyu inaitwa nathi. Ashwagandha na Kiswahili sijui. Watu wangu wa TZ, nyinyi mnanipromotingi sana, nyinyi mnanishikilia, nyinyi ndio mmeshikilia hii YouTube, nyinyi. Sasa sijui jina yake inaitwaje na Kiswahili, nitaeka hapo hiyo mmea uone. Sawa, inaitwa ashwagandha. Ashwagandha mizizi yake inasiagwa. Ikisiagwa, koroga kajiko kale kadogo kwa maji moto. Kunywa. Kunywa. Sawa, kunywa. Utaenda kupona biidhnillah. Ya pili, mbegu za malenge. Watanzania, mbegu za umboga, na unachukua umboga mwenyewe. Huyo matawi ya umboga. Sawa, nisikizeni tafadhali. Hii ni dawa naenda kuwapatia. Hiyo matawi ya mboga yenye sisi tunakulanga, tunakaranga, inaisha nguvu. Ichukue. Sawa, blend. Hata ile mizizi yake ukiweza kung'oa, lakini sasa uking'oa, si unaona sasa itakuwa imeisha hivyo. Labda ukuwe na mimea mingi. Sawa. Uoshe vizuri, ukiosha vizuri. Kama uko na ile mashini ya kublend, blend. Kama hauna mashini, iweke kwa maji dakika 15, 30, ukunywe mara tatu kwa siku. Hiyo utakunywa mara tatu kwa siku. Sawa. Mbegu zake kula. Unanielewa? Sawa. Ingine ni inaitwa stinging nettle. Stinging nettle inaitwa dhabahi, dhafai na Kikuyu. Wandugu zangu wa Tanzania, sijui inaitwaje na Kiswahili sanifu, dhabahi. Ukiguza inakuchoma, inakuchoma. Hiyo unachuna majani yake. Unakunywa mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku ukienda kulala. Tuko pamoja? Si tunaenda vizuri? Si tunaenda vizuri na haraka, si ndio? Ingine, nenda uchukue mmea wa ngwaci. Ndugu zangu wa Tanzania, hii ninaijua na Kitanzania. Matembele. Si matembele ni ile, ama sio hiyo? Ile viazi tamu. Enda uchukue hiyo viazi tamu pamoja na mizizi yake. Ioshe ing'are, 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 ing'are zaidi. Ing'are vizuri. Alafu, kama uko na blend, iblend ukunywe juisi yake. Na kama hauna, ifanye ichemshe, ukunywe maji yake mara tatu kwa siku. Sawa. Na ile hiyo viazi tamu yenye haijatiwa dawa hata kidogo. Unachukua hiyo viazi tamu, unachukua beetroot na unachukua ginger. Zote zikiwa mbichi. Viazi tamu usipike ikiwa mbichi. Unachukua ginger. Sawa. Blend. Tengeneza juisi yako. Anza kukunywa. Uko na shida hiyo nini? Hiyo tenzi dume, uko na shida za nguvu za kiume, unataka kukua vizuri zaidi.
Kunywa, kunywa, kunywa. Utarudi hapa kutoa ushahidi kama watu wengine wanakuja wananiambia, Zamzam, ulinisaidia sana. Mimi sijuangi kama mnasaidika mpaka ile siku mnakuja. Sawa. Kwa hivyo tujiponye, tujikinge na tuendelee kukua pamoja. Nimechelewa na kazi. Muniombee Waiguru asiamke na kelele. Saa zingine mnaniombeanga na nakuwa mzuri. Maombi yenu inafikanga. Inafikanga kabisa. Juzi kuna wakati niliharibu kitu nikiwa live. Kuna wamama walikuwa hapo mashallah. Waislamu walinifanyia dua, Wakristo wakanifanyia dua. Nikaenda nikapata hata nguo haijaharibika. Nikafurahi sana, nikasema dua zenyu zinafikanga. Kwa hivyo tufanyiane dua, endelea kunisupport, endelea kuni wewe mwenye unalikingi video, unarudi unawatch video nyingine. Wewe na wewe nataka Mwenyezi Mungu dua yangu. Vile unanisupport na wewe uende usapotiwe kwa kila kitu ambacho unakifanya. Na mbarikiwe.